Ripoti kuhusu kurejeshwa kwa ufadhili wa shilingi milioni 185 na serikali kwa mwaka wa fedha wa mwaka 2024 mwaka 2025. Urejesho wa ufadhili huo utasaidia kuendeleza operesheni za ADAK na kuzingatia viwango vya wanariadha, huku lengo kuu ikiwa ni kupiga matumizi ama kupinga matumizi ya dawa na kwa wanariadha nchini.
We have said that during the in-person audit, WADA raised a major concern about our inability to cover the rest of the disciplines in Kenya. And therefore, the reinstated budget is a boost for us because then we are able to reach out to all the federations and have a continued sustained engagement in terms of implementation of our program.
We are confident that now we have fulfilled that mandate, and now we are moving ahead to the second test because they are supposed to undergo 3 tests before they participate.
We've received quite a number of decisions from the tribunal. The entire financial year, we are talking about 72 cases and these were the spillovers even from the previous financial years.
Na kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, tunatinga taarifa za TV47 Matukio.